Wapi John David Mwambigija, mzee wa upako, waziri mkuu wa Mbeya, waziri mwenye mvuto, mzee wa kutoa misukule ya chama.
Kesho tutakuona kesho kwenye gazeti baba.
Bado maoni utoe.
Toa maoni.
Napiga picha baba. Piga vizuri. Tuonane kwa hiyo hapa.
Wasogee nyuma hivi.
Moja moja tunachukua, sio lazima mpe. Wewe toa kina nini kikatoni hicho, watu wanagawana wenyewe haraka haraka, alafu na mambo yanaendelea. Yeah. Utulie, naomba mkae kwenye viti vyenu. Watu wa nje wataanza kushuhudia kwanza, baadaye mtaona nyie. Japo mimi najua mlikuwa mnashuhudia vitu vingi hawaoni. Kwa hiyo msikilizie sauti hapo hapo mlipokaa, sikilizia sauti kule nje. Kwa sababu hatimaye mhusika ataingia huko ndani. Na wenyewe itakuwa ni zamu yao kusikilizia. Yeah, hali ya kumpokea katika maeneo haya, na kama mlivyoambiwa wale waandishi wa habari ambao walitangazwa na Mheshimiwa Matemo na mlipo nje ya ukumbi hii, wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika utafiti wa kamati kuu, na naomba hili niliweke wazi kabisa, utafiti wa kamati kuu ulihusisha viongozi wote wakuu wa chama hiki pamoja na wajumbe wa kamati kuu ya chama na wajumbe wa sekretariat. Naposema viongozi wakuu, nina maana utaratibu uliotumika kumpata Mheshimiwa Lowassa ulimshirikisha katika hatua zote mwenyekiti wa chama taifa, katibu mkuu, makamu mwenyeviti wote wawili wa chama, manaibu makatibu wakuu wote wawili na wajumbe wote wa kamati kuu ya chama, na kufanya uamuzi kwamba mtu anayestahili kupeperusha bendera ya Chadema, na kwa maana hiyo bendera ya UKAWA katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Ni uamuzi uliofanyiwa kazi kwa kina na umefikiwa baada ya mjadala mrefu na mkali. Na kwa mila na desturi za chama chetu, uamuzi unapofanywa na vyombo halali vya chama kwa kufuata njia zilizowekwa na katiba na kanuni za chama, kila kiongozi na kila mwanachama wetu anapaswa kuheshimu.
Yao. Asante, naomba. Thank you. Asante sana, imependeza. Yupo. Asante sana. Wamechangishana mheshimiwa, hata hawajui, angalau wanamwambia anaitwa fulani. Na wapo wengi maelfu kwa maelfu kwa mtaani wangetaka wapate fursa ile, lakini kwa sababu nafasi ni ndogo, ndio maana mheshimiwa mwanasheria akisema akipata fursa anaweza akaenda kwa namna mbalimbali akakutana nao, kwa sababu bado mahitaji ni makubwa na kampeni zikianza kuna gharama hapa na pale, na tunahitaji kupata wabunge wa kutosha ili waweze kuunda serikali. Kwa hiyo nadhani hilo ni muhimu sana. Naomba tafadhali sana mwapigie makofi hawa ambao kwa uchache wao wamewakilisha walio wengi ambao walihitaji fursa, lakini kwa kweli hawajaweza.
Nawashukuru sana kwa mapokezi mlionipatia. Asanteni sana. Asanteni sana. Wale vijana kule nje na watu wote waliokuja, asanteni sana kwa mapokezi yenu. Nimeona baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, asanteni sana kwa kunipokea. Kazi nitakayowatendea ndio itakuwa ndio shukrani yangu. Najiandaa kufanya kazi iliyotukuka na kazi itakayotuletea ushindi na Watanzania ushindi. Lakini ningependa kutahadharisha vitu viwili. Kwanza ni kuwaomba kujiandikisha. Wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe, kila mtu ajiandikishe. La pili, wale waliojiandikisha watunze shahada kungoja tarehe ya uchaguzi. Uchaguzi huu utakuwa ni namba. It is about numbers. Kama alivyosema hapa Tundu Lissu, ili upate viti vya ubunge unahitaji kura kadhaa, Za urais unahitaji kura kadhaa. Tunaweza kupata kura hizo. Mimi nina hakika tunaweza kuzipata. Na wale wachambuzi wa mambo wanaoshambulia kwani nimejiunga na Chadema, ni mlako wa madaraka, wanapoteza muda, hawataniumbisha. Na mimi ningependa kuwaambia ninatekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa taifa marehemu Mwalimu Julius Nyerere. Kwa vipi? Alisema Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Mimi nimeridhika kwamba ndani ya CCM mabadiliko hayo hayawezekani kupatikana. Lakini nimeridhika vile vile Watanzania wanataka mabadiliko. Na mabadiliko haya watayapata kwa kura zetu. Watanzania wanaotaka mabadiliko ni wengi. Kwa hiyo na hakika tukijipanga vizuri, tukajiorganize vizuri, tutashinda uchaguzi huu bila matatizo yoyote. Wala hatutatumia matusi, hatutatumia kejeli, tutakwenda kistaarabu, hoja kwa hoja. Na kujiuliza tu, umaskini huko nchi toka 92 mpaka leo tuna majibu gani? Wapeni watu wengine mabadiliko, wajaribu kazi hii, wataifanya vizuri na itakuwa ya uhakika zaidi. Kwa hiyo nachukua jukumu hili la kuchukua fomu kwa heshima kubwa na shukrani kubwa. Lakini nasema shukrani yangu nitawaletea wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Naomba tushikamane, tuwe na umoja. Ushindi hauwezi kupatikana bila umoja. Na mimi nasema hii ni nafasi pekee ya chama chetu cha upinzani kuchukua madaraka.
Mheshimiwa Lowassa, huku usipopiga peoples hawakuelewi, kwa sababu hawa makamanda wanajiita mapipo. Maana mapipo ndio kauli ya kuwaunganisha. Kwa hiyo nitakuomba upige tu people.
Peoples! Peoples! Mbona mseme kwa nguvu basi? Naomba tushirikiane sasa hivi tuwasikie mpaka kule. Peoples! Peoples! Peoples!
Tunawaomba wanachadema wote tuwe pamoja katika kazi hii muhimu, kwa sababu kazi ya kuwazalisha viongozi wa kesho wa serikali ya awamu ya 5 ni kazi inayohitaji umakini, sio katika hatua ya mwisho, lakini kuanzia hatua za mwanzo kabisa za uteuzi, ili tuweze kuwa na wagombea ambao wana sifa za kugombea na hatimaye watakuwa na sifa za kuongoza serikali ambayo tuna imani kabisa umoja wetu wa UKAWA utaunda baada ya uchaguzi mkuu.
Naomba kule nje wale waandishi wetu tafadhali tuweze na uhuru waandishi wa habari kwa ajili ya kupiga picha wasubiri juu.